Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naitwa Drama Boy Le Padri. Ya, niko Uvira kwa sasa kwa msiba wa ndugu yangu Mr. Gave, mtu wangu wa karibu sana. Ya.
Labda kwa upande wako hii kitu ilikufikia namna gani?
Niliposikia tu habari, maana habari mimi nilisikiaga tulikuwa tuko kilioni, tunatoka kumzika msanii mwingine hapo nyumbani. Tulipokuwa tuko msibani, maana hiyo siku niliamkaga najisikia mwili hauko poa kabisa. Ikabidi nijiandae niende msibani. Nilipofika tu habari ya kwanza kusikia kule ilikuwa ya Mr. Gave eti ametuacha. Mimi nilishtuka sana. Afu nikawa sijaamini kwa sababu kule kwetu network sio nzuri, hatuna connection. Na niliposikia hiyo habari nilisikia moyo wangu ulifadhaika sana, nikakutwa na jazba, sikuwa poa kabisa, nilisikia vibaya sana, ila nilipofuatilia kwa undani kwa makini zaidi nikagundua kama ni kweli ndugu yetu ametuacha, ila mpaka hivi sijaamini, maana ninakuja nakuta watu msibani wapo, picha zimebandikwa, lakini bado tu sijaamini kama kweli Gave ametuacha.
Pole sana.
Ya, tumeshapoa sana brother.
Na mara ya mwisho kuongea naye kwenye WhatsApp ni lini?
Ya, nakumbuka nilikuwa wiki ambayo tumeiacha hapa nyuma, nilikuwa niko Bujumbura. Ya, kuna kitu ambacho nilikuja kuchukua hapa tu kwa ghafla. Nilikutana naye, alikuwa anabeba Canal Plus. Ndio wakati anaenda kununua Canal Plus yake, nilikutana naye hapa kule Messager. Mimi nilikuwa kwenye bajaji, yeye alikuwa anasimamisha pikipiki. Baada ya hapo nikamuona naye akaniona, tukaongea kwa kusalimiana tu. Kisha tukaandikiana, oh, yuko hapa, mbona hatujaonana? Nikamwambia ya navuka, ila nitakuja tutaonana. Lakini
Naitwa Bernard Monepelelo.
Tunakuona hapa eh? Kwa upande wako kifo cha Mr. Gave kimekufikia namna gani?
Kwanza tulikuwa tuna changamoto kidogo kufuatana na mambo ya mtandao katika mji wa Baraka na tarafa nzima la Fizi hakuna mtandao. So nilikuwa kwenye msiba mamangu mdogo, nikasikia taarifa wadogo zangu wanakuja tu kuwa tumeona picha huko wanazisambaza eti Gave amefariki. So mimi kitu hicho nimekichukulia masiara kwa sababu ni mtu ambaye kabla sijaenda Baraka nilionana naye kwanza hospitalini, alafu nisikie taarifa hiyo sikuikubali hivyo hivyo. Baada ya hapo niliamua kufanya jitihada ya kulipa hela nyingi sana kwenye mtandao wa Wi-Fi, nikaenda kujionea mwenyewe kuwa nikakuta taarifa hizo ni za kweli zaidi. Nimeumia sana sana kwa sababu ni mtu ambaye amenipatia njia nyingi pale Burundi, kwa sababu sasa mimi nafanyia kazi Burundi, za kukutana na watu mbalimbali, kufanya interview na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali. Njia ilikuwa ni kwa Mr. Gave. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeniumiza sana na mpaka sasa hivi najisikia ni sijui niseme nini, naumia sana.
Labda kwa mashauri, kuna baadhi ya wasanii kutokana na kifo hichi wamevunjika moyo. Labda nini ulikuwa ungependa kuambia ili waendelee na kufanya kazi?
Kikubwa amefundisha watu wengi. Gave amefundisha watu wengi na itakuwa ni mojawapo ya njia ya watu wengine wainuke, kwa sababu labda kuna mtu mwingine ambaye anaweza akainuka na akamchukua hii nafasi ambayo amekwenda kutuacha Gave. Kwa sababu wakilala kusema kwa sababu Gave amefariki ndo itakuwa mwanzo na mwisho kwa wenyewe. Hapana, wainuke ili wachukue nafasi hii, inaweza ikawasaidia sana katika maisha, ili tusipoteze jina la Gave katika maisha yote. Yeah.
Ukiangalia mashabiki wengi wana huzuni kubwa kumpoteza huyu Mr. Gave, labda kitu gani ungependa kuambia mashabiki pia?
Yeah, mashabiki naweza kuambia kwanza pole, ni changamoto ya maisha. Kifo ni cha sisi wote, sio kwamba eti kimemfikia Gave akitofikia mtu mwingine. Uvira tumepoteza wasanii wengi, na leo ni hatua ya Gave, kesho ni mwingine, kesho yake ni mwingine. Lakini pia mashabiki waendelee kusapoti waliobaki. Waendelee kusapoti waliobaki, nyimbo zake waendelee kuzipiga, pia hata waandishi wa habari kwenye radio mbalimbali, kwenye TV waendelee kuzidumbwiza ili jina liendelee kubaki vile vile tu kama Gave linavyojulikana. Yeah.
Mi naitwa Altes Meloman, niko producer wa Bear Music Baraka.
Tunakuona hapa kwenye msiba wa Mr. Gave, labda watu wangependa kujua kwa upande wako hii msiba imekufikia namna gani?
Bao, tuko hapa kwa hii msiba juu ya ni msiba wa msanii mwenzetu na ni kijana mwenzetu osi. Yeah, Mr. Gave alikuwa ni mtu wa karibu sana, tulifanya kazi za mingi na notamapo kwa baadhi ya kazi zenye tulifanya na zilikuwa bado hazijatoka.
Uko studio yani.
Yes.
Zilikuwa zingali project na zilikuwa sanse zitoke, lakini kwa bahati mbaya ndio tukapewa taarifa hizo za msiba. Ya hizo taarifa kwanza sisi unayo sasa vile sehemu kwenye tulikuwa tuna connexion. Alors tulipata taarifa kupitia wengine benye balibakia biko informé, na c'est vrai vilitusikitisha sana. Sie wote ni vitu venye havikutufurahisha. Yeah.
Na mwisho kuongea na Mr. Gave kupitia WhatsApp lini?
Mara mwisho niliongeaka naye ilikuwa ni le 25 juin. Pale alikuwa ananiambia kama mwili haiko sawa, c'est que alikuwa mgonjwa selon benye aliniambia. Ya mwisho ilikuwa ni le 25 juin.
Na kuna kwa baadhi ya wasanii nyinyi ambao mnasimamia wasanii wanavunjika moyo kutokana na hii kifo cha Mr. Gave. Labda neno gani ungependa kuambia?
Bon, mimi ndeza waambia no, basi c'est vrai kuvunjika moyo ni kawaida, sababu kupoteza mtu sa vile Mr. Gave sio kitu rahisi, kinapaswa kiume sana. Mais kia muhimu ni kukaza na ifo kujifunza kupitia vile wenye alikuwa anafanya, peut-être que binaweza tusaidia kupata mwingine mwenyewe anaweza kafanya sawa vile. Mais kikubwa ni kukaza, kujituma, na ndio kitu ya muhimu zaidi, parce si wote ni njia, si wote tutakufaka na fiske tunapishana mawakati, kila mtu kuna wakati yake. Kwa hiyo cha msingi ni bapambane na wakaze moyo.
Labda kwa kumalizia malizia, kipi cha moyoni ungependa kuzungumza kupitia vyombo vya habari ama kupitia Tanganyika TV?
Kupitia Tanganyika TV mimi ningependa kusema tuungane sa vile wasanii na Fizi yote, tusindikize mwenzetu apumzike kwa amani. Naoza hiyo ndio ya muhimu kwa sasa. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wanajiuliza mpaka sasa mazishi kwa namna gani?
Mazishi bon, si tulikuwa programme ya mazishi ya mercredi, lakini kukakuwa hiyo machangement de programme, bakasema que non, vitafanyika vendredi. Donc vendredi ndio wanazika, ndio si programme ziko hivyo.
Yaani watu wote wategemee vendredi njoo wanazika. Tunakushukuru kwa muda.
Asante sana.
Jambo ndugu.
Poa poa.
Kwa jina?
Naitwa Nosbidi Baraka.
Na leo tunakuona hapa kwenye msiba na vile vile tunaona vumbi nyingi. Tatizo nini?
Ndo nimefika hivi. Natokea nyumbani Fizi Baraka. Nimekuja kumsiba ya grangu Mr. Gave.
Pole kwa na safari.
Tosha poa ndugu yangu.
Sababu tunao kutoka kule mpaka kufika hapa ni kazi kweli.
Kazi kubwa kabisa.
Labda kwa upande wako kifo cha Mr. Gave kimekufikia namna gani?
Nilikuwa kwenye wifi, sio kule kwetu hii mitandao imekata. Nikaona posti kwanza nilizania kama ni uongo kwa sababu mnaona Facebook na ni mtandao ambao wengi wanajipostia wakijisikia. Nilipoendelea kushuka nikaona posti ni nyingi sana. Nilikuwa nachunga nichunguze vizuri, nikaingia kwenye TikTok, nikakuja kuta wasanii wote wa Uvira wanaposti ya kwamba Mohamed ametuacha. Kweli nimehuzunika sana. Japokuwa na sikukuwa tayari kwa ule muda, ile nilijipiga hadi nifike. Na Mungu akabless nikakuta bado hawajamzika na ndio hivi niko hapa na ndio nafika yani.
Na kuna kwa baadhi ya wasanii hata nyinyi madansa kutokana na kifo cha Gave wanakuwa wanakata tamaa. Labda kitu gani ungependa kuambia wewe kama vile Innoss'B Baraka?
Ya, naweza nikasema ya kwamba wasikate tamaa ama tusikate tamaa sote, kwa sababu Mungu ametupa na yeye mwenyewe ndiye ametoa. Huenda vizuri viko mbele, ili hatujui na hatujasema wala hatuja conclude kitu eti kizuri kifulani kitakuja wakati fulani, amna, ila tuzidi kupambana kwa sababu alipofikia yeye ni effort personnel ambayo ni bidii yake mwenyewe. Inabidi na sisi tuna bidii ili tufike nafasi ambapo ni pazuri, ambapo ili tuzibe pengo hii ambayo imepotea. Yeah.
Ndio mlikuwa mnazungumza na Mr. Gave huko.
Yeah, tulikuwa tunazungumza sana tu.
Labda kitu gani ungependa kusema kuhusiana na jinsi alivyokuwa na kupenda kuchangia na kila mtu?
Ya kwanza Mr. Gave ana kitu kimoja kikubwa. Cha kwanza ni mtu ambaye anajua kulinda heshima ya mtu ama ya msanii. Kwa sababu kuna wasanii wengi wakubwa ambao wanaimba hawajui yani hata maana, wanaweza kuwa wako na dance ila hawajui maana au heshima ya dansa ni nini. Ila marehemu Mr. Gave ni mtu ambaye alikuwa anajua heshima ya dansa. Alikuwa anajua yani, alikuwa anajua kuheshimia kila mtu na nafasi yake. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho niliona ndani yake. Yani alikuwa na heshima ya kitu fulani ambacho unacho. Yeah.
Ndio kumalizia kipi ungependa kuzungumza?
Cha kuzungumza ni kusema cha kwanza mimi natoa pole kwa familia na sisi wana sanaa wote, wasanii wote.
Ambao tumefiwa, kwa sababu huu ni msiba mkubwa ndugu yangu. Ni msiba mkubwa sana, kimetuuma sana, kimetugusa sana. Na ndio maana tumeamua kuacha vyote ambavyo tulikuwa tunavifaa mpaka wengi wamefika hapa na wengine wamefaa vilio huko, sijui ma South Africa, Tanzania, kambini, sijui wapi. Inaonekana kwa ni kitu kikubwa, ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu. Cha kusema ya kwamba Mungu tu ampokee. Mungu ampokee, amlaze mahali pema. Na sisi wote ni njia yetu. Ila tusivunjiki moyo, tuzidi kukaza buti.
Tunashukuru kwa muda.
Okay, asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.